Indama yujadu dhulmun au tamyizun, wakati inapopatikana dhulma ndani ya familia au ubaguzi wa kubagua watoto ndani ya familia. Dhulma ziko nyingi katika familia. Inawezekana umefika wakati wa kurithiwa mali, wale waliotarajiwa kusimamia urithi ule wakaizungusha huku wakenda huku wakenda huku. Wa matlul ghaniyi dhulmun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ucheleweshaji wa kutekeleza haki kwa mwenye uwezo, hiyo ni dhulma. Cha kurithiwa kipo, warithi wapo, kama mazishi tumemaliza, kama madeni tumekushalipa, kama kitu kadha, wasia kama upo ushatekelezwa, kimebakia nini kufanyiwa haki yake hii tarika? Ni kurithiwa. Mbona hamrithishani? Maana yake wanadhulumiwa baadhi ya watu haki zao. Zinapotokezea dhulma mfano wa hizo, au ikapatikana ubaguzi kwa kupata upendeleo baadhi ya watoto kuliko wengine, tatahawalu alalaqatu, sasa hapo yanabadilika yale mafungamano alusariya, mafungamano ya kifamilia, mafungamano ya kidugu, kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni kaka yangu, huyu ni mjomba wangu. Mambo yanabadilika ghafla moja baada ya dhulma hizi. Wewe ammi ndo msimamizi katika familia hii, wewe ndo chanzo cha mie kutokupata haki yangu. Wewe mjomba ndo msimamizi katika familia hii, wewe ndo chanzo cha hivyo. Watoto sasa wanaanza kukaa wanajadili, huyu ndo chanzo, huyu ndo hivi, huyu ndo vile. Au baba na mama wanampendelea mmoja katika watoto waliowazaa katika familia. Sasa kikundi cha watoto kikae kianze kuzungumza, mbona, mbona, mbona. Yanabadilika yale mafungamano ya kifamilia ambayo ilitarajiwa iwe ni mapenzi ya mafungamano ya amani, mafungamano yenye raha, ila masdar litawaturi wadhughuti nafsia. Sasa imekuwa ni chimbuko la misongo ya mawazo na shindikizo au mashindikizo ya kisaikolojia. Sasa imekuwa hakuna ishu inayojadiliwa ya maana kwenye familia hii. Sasa ni mipango tu ya kukaa, vipi tutapata haki yetu. Wakilala wakiamka, mwasemaje? Tuanze lini? Tufanye nini? Hawakai wakipanga maendeleo ya familia yao, vipi tutavutana tuwe kitu kimoja. Sasa wanajadili vipi tutalipiza turudishe haki yetu. Wa hadha yuathiru salban ala aljawi alam fi albayti, na jambo hili linaleta athari hasi, athari mbaya kwenye lile anga la kifamilia, ile hali ya hewa, ile condition ya kifamilia inaonekana moja kwa moja ni condition yenye kubadilika.